Mtazamaji wa Malaika TV, kwa siku ya leo katika Usilolijua tupo na mstaafu naibu meya wa jiji la Mbeya DAVID NELSON NGOGO, lakini pia ni diwani wa kata ya Nsalaga. Tuko naye hapa. Karibu mheshimiwa.
Asante sana.
Exclusive Malaika TV
Habari ya kwako?
Nzuri.
usilolijua.
Tunashukuru sana kufika katika studio zetu.
Asante sana.
Mheshimiwa, kuna mengi sana ambayo tutakwenda kuyajadili hapa katika Usilolijua. Mtizamaji wa Malaika TV anataka kufahamu mengi sana juu yako katika uongozi, maisha binafsi, lakini na katika mambo mengine. Sasa kuna mengi sana ambayo tutakwenda kuyafahamu, labda ujitambulishe tu.
Ya, nashukuru. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hii nzuri. Nawashukuru ni pia kunikaribisha katika studio hii ya Malaika Studio.
Karibu sana.
Na kwa hiyo nafurahi kuwa hapa. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji DAVID NELSON NGOGO, ni naibu meya mstaafu wa jiji la Mbeya, lakini pia ni diwani wa kata ya Nsalaga.
Nashukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa, na tukianza moja kwa moja, watizamaji wanahitaji kufahamu zaidi juu yako tokea uongozi wako mpaka sasa ambapo ni mstaafu kama naibu meya wa jiji la Mbeya. Kuna vitu gani ambavyo hawavifahamu kuhusiana na wewe?
Exclusive Malaika TV usilolijua.
Siwezi jua vitu gani hawavifahamu, lakini kuna vitu ambavyo nimevifanya nikiwa naibu meya kama ambavyo natakiwa kufanya. Naibu meya anatakiwa kufanya, kuna mambo majukumu anatakiwa kufanya. Kwa hiyo nilifanya kwa muda niliokuwepo kwenye nafasi hiyo. Labda jambo la msingi ni kwamba wako watu ambao wanauliza sasa, mbona umeondoka, mbona nini?
Ni kweli.
Labda ni swala ambalo hawalifahamu nadhani kwamba kanuni za halmashauri ni kwamba meya, mstahiki meya anakaa miaka 5, lakini naibu meya ni mwaka mmoja tu.
Mitano.
Anaweza kaendelea, lakini pia anaweza kabaki akachukuliwa mwingine. Kwa hilo watu wengi hawaelewi, wakisikia naibu meya kabadili mwingine huwa wanajiuliza imekuwaje, imekuwaje. Lakini kanuni tu, kila baada ya mwaka mmoja anachaguliwa naibu meya mwingine, kwa sababu yeye ni diwani na anamsaidia meya pia.
Asante sana. Na katika mwaka wako mmoja katika uongozi wako, kuna vitu gani mpaka sasa ambavyo ulisema ungevifanya au ulitamani kuvifanya wakati wa uongozi wako, lakini kwa sasa haukufanikiwa kuvifanya? Ni vitu gani ambavyo tunahitaji kuvifahamu hapo?
Naam. Katika kipindi cha mwaka mmoja na zaidi, kwa sababu niliingia mwaka 2015 mwishoni mpaka 2017, kwa hiyo ni zaidi kidogo. Katika kipindi hicho tulikuwa na malengo. Kama unafahamu, halmashauri ya jiji la Mbeya imekuwa chini ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Ndio.
Kwa hiyo imeundwa na Chadema. Kwa hiyo chama cha Chadema tulikuwa na malengo kwamba tukishafika kwenye nafasi hiyo, na tuliwaahidi wananchi tutatekeleza mambo kadhaa. Na kwa sababu hiyo naamini wananchi walituamini wakatuchagua ili tutekeleze yale tuliyoahidi. Na miongoni mwa mambo ambayo tuliahidi kama halmashauri ni kama mambo yaliyowekwa katika mafungu matatu naweza kusema.
Ndio.
Moja ni miundombinu ya jiji, na mbili ni elimu au huduma ya jamii, maana yake elimu, afya na kadhalika. Lakini tatu ni mambo yanayohusiana na mazingira, usafi na mazingira ya jiji. Hayo ni mambo ambayo tulikusudia tuyafanye katika kipindi cha miaka 5. Mimi kama diwani, lakini kama naibu meya, kipindi nilichoanza ndicho ambacho nilikuwa nasukuma sana hayo mambo yafanyike.
Mambo matatu.
Mambo matatu makubwa.
Katika hayo ni lipi labda ambalo halikufanikiwa kufanyika?
Kuna jambo moja katika swala la miundombinu. Miundombinu kwa maana ya barabara. Huwezi ukasema jiji bila barabara nzuri.
Ni kweli.
Tulikuwa na swala la vyanzo vya mapato ambao kimsingi ndio vingetusaidia kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundombinu ya barabara zetu katika jiji la Mbeya. Na mimi nitamani sana tufanye hivyo kwa sababu kwa bahati nzuri Mungu amenipa neema ya kupita nchi mbalimbali katika ulimwengu au katika dunia hii.
Ndio.
Nimebahatika kuona miji mikubwa wanaoita city.
Okay.
Sasa ukilinganisha na miji yetu hii ya Tanzania, unaposema city unadhani city ni wingi wa watu tu, lakini city ni pamoja na miundombinu. Kwa hiyo nitamani sana tufanye hivyo. Lakini tulipoingia tu madarakani tuligundua kwamba jiji la Mbeya halina vyanzo vya mapato vinavyoeleweka.
Kwa maana kwamba takwimu, database ya vyanzo vya mapato Mbeya havipo. Kwa tulianza na hilo kwanza. Maana yake ilituchelewesha kupata fedha za kutosha kutengeneza miundombinu. Tulianza hiyo, ilituchukua zaidi ya miezi 4 kuhakikisha kwamba tunapata database ya vyanzo vya mapato. Lakini mara tu baada ya kupata vyanzo vya mapato na kuanza kuvisimamia, serikali kuu kwa maana central government ilitengeneza taratibu zingine za kuchukua vyanzo vingine vya mapato kama vile kodi ya majengo na zingine zingine mpaka mabango ambayo kwa kweli ni vyanzo vya mapato vya halmashauri kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo tulikwama kimsingi katika utekelezaji. Lakini pia mpaka sasa hivi tunapozungumza hizi barabara zimeshachukuliwa na central government. Kutakuwa na tuseme agent atakayekuwa anahusika katika kuzitengeneza barabara chini ya serikali kuu, wala sio halmashauri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kidogo hapo tuliumba, na mpaka sasa wananchi hawaelewi na pengine wanasema halmashauri haijatengeneza.
Ya, ni kweli.
Ingawa kwa sehemu fulani tulishaanza kutengeneza barabara nyingi kwa kiwango cha changarawe kiasi ambacho haijatengenezwa katika kipindi cha huko nyuma. Yeah.
Ya, nashukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa, tukitoka katika mambo ya kisiasa kidogo, turejee majumbani, nyumbani ambako unaishi. Unapendelea kutumia chakula gani?
Exclusive Malaika TV, usilolijua.
Ya, mimi ni Mtanzania na ni mkazi wa Mbeya na nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya. Kwa hiyo chakula changu cha kawaida tu. Mimi napenda vyakula vyote vinavyoonekana mbele yangu, mimi nakula tu.
Unajua kila mtu anachagua kile kitu ambacho anakipenda sana. Mheshimiwa, nataka kujua kile chakula ambacho unapendelea, mama kikipika nyumbani unasema kweli leo nimekula.
Ya, nimeshindwa kuwa wazi moja kwa moja kwa specific kwa sababu kuna mabadiliko, kuna umri. Kuna ule umri nikiwa mdogo mdogo shuleni, wali ilikuwa kitu kikubwa sana kwangu.
Ni kweli.
Lakini nilikuwa mtu mzima, wali ni kila naona kama sipati nguvu. Kwa hiyo nakula ugali zaidi. Ugali kwa samaki. Napenda.
Tunashukuru. Turudi katika uongozi wako ambao kwa sasa umekwisha pita muda wake, umebaki kama diwani wa kata ya Nsalaga. Kitu gani ambacho unakijutia katika uongozi wako uliopita, namaanisha kuwa naibu meya?
Naam, swali zuri sana. Jambo ambalo linanisikitisha mara kwa mara ni pale ambapo tulikuwa tumekusudia kufanya mambo fulani na mimi kama kiongozi, alafu tulishindwa kuyafanya, na hasa ambayo yanahusiana na huduma kwa jamii, kwa vijana. Kwa mfano machinga, ninapozungumza kundi kubwa sana hili katika jiji letu la Mbeya, tuliahidi kwamba tutawasaidia machinga, hatutawafukuza machinga maeneo yao, tutakaa nao, tutazungumza vizuri wapi wakae. Hatujafanikiwa sana, na mimi nikiwa naibu meya nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, sikufanikiwa kivile. Kwa hiyo hii imenisikitisha sana, na kila nikiwakumbuka, nikiwaona, na wanajua vijana mara nyingi wananiita, nasikia kama nina deni, sikukamilisha nilivyotakiwa kukamilisha. Kuna sababu nyingi zilizosababisha, lakini hiyo pia, lakini pia wakina mama ambao kwa jiji la Mbeya watu wamejaliwa kufanya kazi, na hii ni kipawa cha pekee wamepewa na Mwenyezi Mungu nadhani. Watu wanafanya kazi, wanajishughulisha. Sasa wajibu wa viongozi na hasa viongozi wa kisiasa ni kuwawekea mazingira wanaweza kufanya kazi vizuri. Lakini unapozuia mazingira ya kufanya kazi vizuri, maanake unawazuia wasifanye kazi. Hilo linanisikitisha sana.
Okay. Tukirudi katika swala lako zima la uongozi, katika jiji letu la Mbeya kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka, hususan watu ambao hawana makazi, especially wale ombaomba. Tukiingia katika miji huwa tunaona ni wengi sana. Ulipokuwa katika uongozi wako, ni jitihada gani ambazo ulijitahidi kuzifanya kuhakikisha wale watu wanapatiwa aidha ni msaada ama wanaondoka mijini?
Naam, mimi nadhani swala sio kuondoka mjini. Swala ni namna gani. Huu mji hakuna mmiliki halali mwenye mmiliki halali kwamba sasa wewe ndio ukae, wewe uende kijijini. Kwa nini wewe unataka ukae mjini wengine waende kijijini? Kwa mimi nadhani ni wetu wote. Ni swala la mipango miji tu na viongozi kuhakikisha kwamba wale watu wanaokuja kwanza wanafanya mji uwe mji, lakini pia wanawapangaje hawa watu. Na nadhani tunalo tatizo kimsingi, na hasa kwa upande wa watoto wadogo. Na mimi nilidhani swala hili ambalo ni kubwa, utaweza kuona kwa mfano ukienda Mwanjelwa, ukienda hapa Uyole kwetu hapa njia panda, unaweza kukuta watoto wakati wa muda wa kusoma shule wako barabarani, wako kwenye mashine huku wanacheza na pumba na kadhalika na kadhalika. Wengine wanafanya shughuli za kubeba mizigo na kadhalika. Sasa kama kiongozi lazima utizame future kwa upana zaidi, lakini sio tatizo la overnight kwamba unaweza ukatatua overnight umetatua tatizo. Ni tatizo la kujipanga.
muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa mimi nilidhani kwanza zile taasisi zinazoshughulika na watoto lazima zitambuliwe, zinafanya kazi hiyo kweli, zikishirikiana na serikali, kwa maana halmashauri na serikali kuu, lazima zikae zifanye hivyo. Na kwa hiyo kama naibu meya wakati ule, kwanza nilikuwa mwenyekiti pia wa kamati ya kudhibiti ukimwi.
Okay.
Na unaposhughulika na mambo ya ukimwi ni pamoja na hawa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi tunasema ya. Kwa tulikuwa tuna mipango ya kukutana nao na kuzungumza, lakini pia nilikuwa na mipango ya kukutana pia na taasisi zinazoshughulika na watoto. Ziko NGOs nyingi hapa Mbeya. Kwa bahati mbaya zingine ziko kwenye briefcase, kwa maana kwamba mtu anaita na NGOs lakini haifanyi kazi.
Haifanyi kazi.
Kwa hiyo nijaribu kuzungumza nazo na makanisa vile vile, misikiti, viongozi hawa, kwamba wazungumzia watoto ndio future ya taifa letu la Tanzania, lakini future ya jiji la Mbeya. Na mimi mwenyewe kwa kutumia nafasi yangu sio tu kuzungumza na kuambia, maana unaweza kuwa kiongozi mzungumzaji, ni lazima uwe mtekelezaji pia. Nilijaribu kushirikiana na wenzangu tukatengeneza foundation ambayo itashughulika na watoto na vijana, inaitwa Amsha Youth Center, ambayo inajengewa kule Iyela. Tuko kwenye progress ya registration kitaifa. Lakini tunadhani kwa njia hii ya taasisi mbalimbali, serikali peke yake haina resources za kutosha kufanya hii kazi. Lazima jamii nzima, kuanzia familia, ngazi ya familia, shule, makanisa, watu binafsi waweze kuliona hili tatizo na wapambane nalo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu yangu ya mchango kwa kipindi cha nafasi hiyo, na nadhani ni jambo linalotakiwa kuendelezwa.
Sawa, tunashukuru kwa jitihada zako ambazo umejitahidi kuzifanya kadri ambavyo inatakiwa. Lakini mheshimiwa, turudi katika maisha yako ya kibinafsi. Unafuatilia muziki?
Ndio, mimi mpenzi wa kusikiliza muziki, sio kucheza, kusikiliza.
Nashukuru sana. Unafuatilia muziki wa Bongo Flava. Je, ni msanii gani ambaye unampenda sana?
Mimi nampenda Barnaba.
Barnaba.
Yeah.
Hongera sana mheshimiwa kwa kumchagua Barnaba. Kwa nini unazipenda nyimbo zake?
Mimi nadhani utunzi wake ni ametulia.
Ndio.
Ametulia na sio mtu wa kukurupuka. Na vitu anavyovizungumza saa nyingine unakuta ni vitu ambavyo vina reflect maisha na hali nzima ya jamii ya Kitanzania. Na huyu akiendelezwa, huyu yuko mbali sana.
Sawa sawa. Sawa sawa, tunashukuru. Labda kwa kumalizia malizia tu maneno machache kwa viongozi ambao tutasema kwamba sio waadilifu katika serikali.
Naam, labda hili ni jambo la msingi sana kwamba ni lazima wajue, kwa sababu ninavyotambua mimi, wako viongozi ambao hawajui wajibu wao, lakini wametamani sana kuwa viongozi na wanatamani kuendelea kuwa viongozi, lakini hawajui kwamba uongozi ni dhamana.
Ndio.
Uongozi sio kutangaza jina lako.
Hakika.
Uongozi ni kuwahudumia wananchi. Lazima uwe na mzigo moyoni wa kuhakikisha kwamba wananchi unaowatumikia wanaridhika na uongozi wako, kwa sababu kihistoria mtu hakumbukwi kwa sababu alikuwa bosi, alikuwa na nyumba nzuri, alikuwa na magari mengi, alikuwa na ghorofa, wallet ilikuwa haikunji na kadhalika. Anakumbukwa namna alivyowahudumia wananchi. Kwa mimi nadhani ni vizuri viongozi wajue kwamba wajibu wao ni kuwatumikia wananchi, na hasa wananchi ambao ni wengi, na walio wengi ni watu wa maisha ya chini. Wako vijana ambao wengine wamesoma, hawana kazi, hawana mwelekeo. Wewe kiongozi una majumba, sio nyumba tu, una majumba mengi, wala hufikirii habari ya wengine. Una viwanja vingi, hufikirii habari ya mwingine. Nadhani uongozi ni dhamana kujua kuwatumikia wananchi walio kuchagua. Kwa hiyo hiyo namba moja. Lakini la pili ni kwamba viongozi sio kutafuta. Mimi ninavyofikiri sio unatafuta uongozi. Uongozi unakutafuta wewe. Ukiutafuta uongozi na huna kipawa cha uongozi, mwisho wa siku utakwama.
Cha kuongoza.
Kwa ni vizuri viongozi wajitathmini, wanautafuta uongozi au uongozi unawatafuta wao. Na hii ni sababu ya unaibu meya mimi kutaka kuacha, kwa sababu nilidhani ni vizuri watu waseme, kwa sababu kwa kihistoria mimi nilipochaguliwa kuwa diwani, wiki ile ile nilikuwa na safari ya kwenda Israeli kwa kazi yangu niliyoajiriwa. Kwa Kampeni zote za umea au naibu meya sikuzishiriki. Nilipofika niliambiwa kampeni zimeshakamilika kwa ngazi ya chama. Na kwa hiyo mimi nilijua udiwani unatosha, nihudumie kwenye kata yangu, nichangie mawazo kwenye kata yangu kuleta maendeleo. Lakini wenzangu walisema pana, yule diwani wa kata Nsalaga lazima tusaidie kwenye ngazi hii. Wakanunulia fomu wao, wakalipia, alafu wakaniambia kesho njoo kwenye kampeni kwa ngazi ya chama. Na nilikuwa sifahamiani na madiwani wenzangu kwa bahati mbaya sana, kwa sababu kisiasa mimi sikuwa huko. Kwa hiyo nilipokwenda, wao ndio walitaka niwe naibu meya. Na baadaye nilidhani naibu meya kwa kuwa ni mwaka mmoja mmoja, ni vizuri Chadema tutengeneze uongozi, tuwe na experience, na mwingine abadili mwaka huu, tukiwa na manaibu meya miaka 5 tutakuwa at least tuna experience ya kutosha na resources ya kutosha. Mimi ndio mawazo yangu. Mimi sidhani kama wewe mtu mmoja miaka yote wewe unafaa kuliko wengine. Sio falsafa yangu hiyo. Ya, ndio.
Mheshimiwa, labda kuna kitu kingine ambacho napenda kujua kutoka kwako. Wananchi wako wa kata ya Nsalaga unawahakikishia vipi au unawapa huduma zipi ambazo wanapendezewa sana kuwa na wewe, au unajivunia nini kwa wananchi wako wa kata ya Nsalaga?
Na kwanza najivunia kwa sababu wananchi wa kata Nsalaga wana mshikamano. Ni watu wanaopenda maendeleo. Kwa hiyo nilipowaahidi kwamba kuna vitu vidogo vidogo, mimi naita vidogo vidogo, vimekuwa vinasumbua kata yangu kwa muda mrefu. Kwa mfano daraja la kutoka mtaa wa Majengo Mapya na Nsalaga kwenda Ntundu ilikuwa miaka 4 halijatengenezwa daraja hilo, ambalo kule Nyeng'ambo kulikuwa na makaburi pale. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akitangulia mbele ya haki unashindwa hata kupeleka pale mpaka uzunguke mbali, lakini pia wakulima walikuwa wanashindwa kupita ile. Nilidhani daraja inaweza kujengwa kwa miezi 5 tu, hata kama imeshindikana kwa miaka 4. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba niliwaambia miezi 5 daraja itakuwa limeisha, ingawa nilivuta kidogo ikawa miezi 7. Kwa hiyo tulifanya hivyo, lakini barabara angalau zimerekebishika. Kuna zingine ambazo hazijawahi kutengenezwa, tumeweka changalawe kwa kiwango cha changalawe.
Hongera sana.
Huduma za shule tumetengeneza madawati kwa kushirikiana na serikali kuu au serikali ya halmashauri, madawati ya kutosha, na benki wamenisaidia kusaidia. Lakini kwa upande wa vikundi vile vile, viko vikundi vya kina mama na vijana wanaendelea kupata mikopo kutoka halmashauri, lakini kuna michezo vile vile ya mpira, alafu kuna vitu vingi vinaendelea. Sijaridhika, sio kama nimeridhika, kwa sababu ukiridhika na kiwango cha changalawe wewe huna vision.
Hauna vision.
Tunataka lami, na hasa huku Uyole tungepata angalau lami barabara 2-3 kama wenzetu huko mjini. Ndio kusudio langu kwamba katika kipindi changu cha udiwani nitakuwa nazungumzia lami, na hapo waniwe radhi, sitaangalia siasa au chama changu. Nitataka lami kwa ajili ya maendeleo upande wa Uyole.
Nashukuru sana. Hongera pia. Mheshimiwa ni mchungaji pia, ni diwani, lakini pia ni mwalimu, lakini pia ni mstaafu naibu meya.
Ndio. Mwalimu.
Nataka nizungumze katika njia ya uchungaji.
Na
Hapa nataka kuzungumza kwamba kunakuwa kuna vitendo vya ubakaji ama ulawiti ambao unakuwa kwa imani tu za kishirikina. Mtu anajua kwamba nikifanya kitu fulani yawezekana nikapata fedha au nikapata mali zaidi. Sasa tuongelee katika hali ya uchungaji, unawaambia nini watu kama hawa au jamii nzima kwa ujumla?
nashukuru umeniingiza kwenye fani yangu. Mimi ni mchungaji kweli. Nimesoma miaka 9 theolojia, miaka 4 certificate na miaka mingine 5 degree yangu ya kwanza katika chuo cha Tumaini University pale Makumira. Na sasa hivi nafundisha chuo cha Biblia kule Mbalizi. Ya, asante sana. Ninachokitambua, mchungaji ana nafasi kubwa sana ya kuelimisha jamii na kuitetea jamii.
Tunaamini hilo.
Na kwa hiyo nachukua nafasi hii pia kuwaomba wachungaji wenzangu jamii yao wanayoongoza sio kanisani tu, makanisani kwao, ni ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Ndivyo Mungu alivyowaitia. Na kwa hiyo wao ni sauti ya wasio na sauti. Wao ndio wanaoweza kukemea na kufundisha wakaaminika kuhusu maadili na kadhalika. Vitendo vyote vya ushirikina wao ndio wanaweza wakasema. Ndio wawe mstari wa mbele na waendelee kufanya hivyo. Imetokea baadhi, nasikitika, baadhi ya wachungaji mpaka maaskofu, mambo makubwa yanatokea kwenye nchi hii, hata katika jiji letu, wamekuwa kimya, wanaacha watu tu wa kawaida wanazungumza. Lakini Mungu amewaweka wawe wasemaji wa watu wasio na sauti, wawe wakemeaji wa mambo ambayo hayastahili katika jamii.
ikiwa ni pamoja na vitendo vya ushirikina. Nafahamu wanafanya hivyo makanisani mwao, lakini ukuti wanaongea na waandishi wa habari. Inawezekana kabisa nyie waandishi wa habari mkazungumza nao, na kwa njia yao au kwa njia kupitia nyie sauti zao zikasikika nje ya kanisa lao. Sasa vitendo kama hivi katika karne ya 21 vya kufanya ulawiti na vitendo viovu vyote ambavyo vimekatazwa na Biblia, kwa kweli wale wanaofanya ni lazima wajue hawana nafasi huko tunakokwenda. Hawana nafasi kwa maana ya kwamba maendeleo yoyote hategemei ushirikina. Ushirikina una limitation zake. Kipindi cha nyuma, ni kama niseme lugha hii, wanaofanya hiyo ni washamba tu, hamna lolote katika hilo. Mwisho wa siku wanaingia kwenye mkono wa sheria.
Mheshimiwa, asante sana kwa mchango wako kama mchungaji, naamini watakwenda kubadilika. Nataka tuzungumze kwa lugha moja kuhusiana na vijana. Unajua vijana kwa sasa hivi wanasema kwamba wana msemo wao, wanasema kwamba mwanaume mashine. Sasa nataka tuzungumze kwa vijana ambao hawataki kufanya kazi. Wao wanapenda labda kupenda vile vitu vya kirahisi tu kuchukua labda kwa mtu fulani, kwa mwanamke, yani tunasema kwa lugha rahisi tunasema kama kuhongwa. Una maneno gani kutoka kwako kwa hawa vijana ambao hawataki kujituma katika kazi, aidha kulima, kujishughulisha na shughuli zingine, ufyatuaji matofali, na vitu vingine? Una maneno gani kutoka kwao?
Exclusive Malaika TV usilolijua.
Sina hakika sana kwamba vijana wataki kufanya kazi. Mimi ninachokifahamu mimi, vijana wanafanya kazi sana, ila hawapo katika mazingira ya kufanya kazi.
Okay.
Tuchukulie mfano, unasema vijana alime, alime wapi na alimeje? Hizo pembejeo anazipataje? Yaani kuna mambo, kuna changamoto kubwa sana. Sio swala tu la kuwalaumu vijana kwamba hawataki kufanya kazi. Umewaandalia mazingira ya kufanya kazi? Kuna taratibu zozote za kuwapa eneo? Kwa mfano ukachukua hapa Uyole hapo ukaenda ukaambia vijana hamtaki kufanya kazi, wakikuuliza wapi utasemaje? Kwa sababu utawakuta wasomi waliomaliza wamegraduate hamna kazi na hakuna mpango maalum wa kuwapa kazi. Na vile vile ukienda kwa undani zaidi utakuta kwamba hata syllabus yetu haiwaandai wafanye kazi wajiajiri. Inaandaa mtu akaajiriwe. Nafasi za kuajiriwa sasa hivi miaka miwili mitatu zimezimwa, wanafanyaje? Kwa sio vijana wataki kufanya kazi, lakini system yetu haijawaweka vijana wafanye kazi. Iwe sekta ya kilimo, iwe sekta ya ufugaji na sekta ya biashara, haiko katika conducive way kwamba inaweza ikawafanya vijana waajiriwe na wajiajiri wafanye kazi. Kwa mimi nadhani ukiwaona vijana pale kwa mfano stendi, walioko stendi wanafanya kazi kubwa sana. Sema ile kazi haina, yani haiko rasmi.
Haiko rasmi,
Wana nguvu, wanabeba mizigo, wanaweza kushawishi watu waingie kwenye basi. Ile ni nafasi ambayo tunaweza kuitumia opportunity kufanya shughuli zingine kama tukiwaandalia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo ningesita kidogo mtangazaji kwamba hawataki kufanya kazi. Wanataka kufanya kazi, lakini jamii au kwa maana ya wahusika viongozi hawajawekea mazingira ya kufanya kazi. Lakini hiyo haiwapi ruksa ya kusema wazurule tu, kwa sababu mwisho wa siku anayeumia ni kijana. Ningechukua nafasi kusema lazima kijana afikirie habari ya maisha yake mwenyewe, yako mikononi mwake, hayako mikononi mwa kiongozi wala mtu mwingine. Kwa afikiri kwamba kama ni kijana wa kiume anahitaji kuwa baba, anahitaji kurithisha watoto, kuwasomesha. Atawarithiaje watoto na kuwasomesha kama anatumia fedha za kupiga debe? Ni lazima aandae maisha yake. Kama viongozi wamemsahau, yeye asijisahau. Kama ni mtoto wa kike asifikiri kuwa bamedi tu itamsaidia, kwa sababu anahitaji kuwa mama wa mtoto pia. Ndivyo Mungu alivyomweka duniani. Afikiri habari ya future yake. Akishafikiri habari ya future yake, atatafuta maisha, kwa sababu hatima ya maisha ya kijana yako mikononi mwake mwenyewe.
Sawa, nashukuru kwa hilo, lakini nataka tuzungumze kitu kimoja kuhusiana na hicho kitu ambacho tayari umekwisha kieleza hapo. Umetuambia vijana wanafanya kazi, lakini hatuoni ushirikiano kutoka kwa serikali, labda halmashauri.
Naam. Naam.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na serikali?
Ya. Nashukuru sana. Serikali lazima iweke taratibu zote za kuwawezesha vijana wafanye kazi. Iwatumie vijana kama wazalishaji, lakini watumie vijana tunazo wizara zinahusiana na vijana. Lakini ukiangalia kijana wa Uyole hapa mpaka amefika kwenye hiyo wizara kuna mlolongo mrefu sana. Warahisishe, wasimplify namna gani kijana anaweza kupata habari za kufanya kazi na kujiendeleza mwenyewe. Kwa mfano elimu ya ufundi. Ukisema elimu ya ufundi unaweza ukakuta sekta binafsi ndio zimechukua nafasi za kutengeneza labda vyuo vya ufundi na kadhalika. Na kama serikali ni vichache, kwa hiyo vijana kwenda kule lazima uwe na uwezo. Sasa kijana anapata wapi uwezo? Nafikiri lazima serikali na viongozi wakae chini kwa upya, wa renew ile structure ya namna ya kuwasaidia vijana. Kama ni sekta ya vijana au wizara ya vijana, ifike paka kule chini. Isiwe tu waziri, katibu mkuu wa wizara, alafu tunawasikia tu bungeni. Isiwe tu sema jiunge vijana mtapata mkopo, unaenda kule unapata milioni 1, alafu vijana mko 10, mnagawanaje ile, mnafanyaje kazi? Ni lazima ufike paka chini wawezeshe vijana. Ziko sekta binafsi zinafanya vizuri. Kwa mfano Equity Bank. Mpata habari kwamba wanatafuta vijana wawaelimishe namna gani ya kufanya biashara. Lakini kuna Clouds, hawa Clouds yule nani kiongozi wa Clouds, nadhani mkurugenzi yule, na ana timu yake anatembea kila mkoa kuzungumzia habari ya biashara, utokeje. Sasa serikali ikiwezesha sekta kama hizo na watu binafsi wakashuka paka kule chini, nadhani inaweza kusaidia vijana.
Okay, nashukuru sana Mheshimiwa kwa hilo. Nafikiri tutakuwa tumehitimisha. Mtizamaji wa Malaika TV, kufikia hapa bwana, tulikuwa na naibu meya mchungaji DAVID NELSON NGOGO ambaye tulikuwa tunafanya naye mahojiano katika Usilolijua. Kuna mengi sana ambayo tumeyajadili hususan katika maisha yake binafsi, maisha ya kisiasa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi ninachokusihi bwana, endelea kutizama Malaika Television, lakini usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Malaika TV kwa update zote ambazo tutakuwa tunazifanya hapa studio. Karibu sana.
Exclusive Malaika TV usiku.